Dodoma ni mkoa ambao tunahisi kuna vipaji vingi sana, na ukizingatia kwamba ni karibu na Dar es Salaam, kwa hiyo tunaanzia hapa kuwapa hiyo nafasi vijana wa Dodoma kuweza kuwa wa kwanza kushiriki kwenye Bongo Star Search 2013.
Ni kitu gani ambacho watu wengi hawakifahamu kuhusiana na Madam Rita ambacho leo ungependa kuwafahamisha?
Seriously? Sidhani. Hebu unasemaje?
Ni kitu gani ambacho watu wengi hawakifahamu kuhusu Madam Rita?
Ni kwamba tu mimi ni mjasiri na nina imani na Mungu sana na napenda kazi yangu.
Okay. Kwenye Epiq Bongo Star Search mwaka huu kitu gani ambacho unadhani kinaweza kutokea?
Mwaka huu kila mwaka kila kitu kinakuwa ni tofauti na tunakuwa excited kwa sababu kila mwaka tunaona vitu tofauti, na siwezi kukuambia ni kitu gani cha tofauti kinaweza kutokea kwa sababu ni kama kila mwaka tunakuwa tunasubiria kitu tofauti. Kwa hiyo mpaka sasa hivi huwezi kujua. Bongo Star Search kila mwaka ni kitu kipya, watu wapya, vipaji vipya. Kwa hiyo huwa sisi wenyewe tunakuwa hatujui ni kitu gani tunategemea kuona.
Nimekuambia maswali matatu.
Hilo la pili hujalimalizia, umejibu nusu.
Nimelimalizia.
Hujamalizia. Unapenda kula chakula gani?
Chakula chochote kizuri ambacho kimepikwa vizuri.
Okay, la mwisho nataka kufahamu kitu gani ambacho unakipenda sana kwenye Epiq Bongo Star Search na kitu gani ambacho ukipendi kukiona katika Epiq Bongo Star Search.
Ambacho napenda kukiona, kuona jinsi maisha ya watu ambavyo yanabadilika na watu kupata nafasi za kutoa vipaji vyao na wakaendeleza vipaji vyao. Ambacho sikipendi ni mtu kulazimisha kwamba anajua kuimba wakati hajui kuimba, na ukimwambia anakasirika.
Asante sana.
Wala hujaona.
Je,
Niambie mwaka huu kama Master J unatazamia nini kwenye kamua ya Epiq Bongo Star Search mwaka 2013?
kila mwaka tunapata watu wakali zaidi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sio kitu ambacho tunaweza tukapanga. Kwa hiyo mimi naomba, yani ningependa kuona watu wakali zaidi. Unaelewa? Zaidi hata yule mshindi wetu wa nani last year. Ili tuongeze benchmark kwenye industry yetu ya muziki.
Tofauti na wewe kuwa kama moja kati ya producer wakali, tofauti na kuwa moja kati ya judges wa Epiq Bongo Star Search, ni kitu gani ambacho Watanzania hawakijui kuhusiana
Kuhusu mimi? Mi mangi basi tu ndio hicho.
Master, master.
Okay. Swali langu la mwisho ni kitu gani ambacho unapenda sana kukiona katika Epiq Bongo Star Search na kitu gani ambacho hukipende?
Na kila mwaka tukifanya, sio tu kukutana na vipaji vipya. Napenda sana kukutana na vipaji vipya na sisi kuwasaidia, lakini hamna kitu napenda kama kukutana na majaji. Unajua majaji, kusema kweli, kwa upande wangu mimi sionagi sana tukishamaliza BSS na kuaga nimewamiss sana. Kwa hiyo napenda sana kukutana na the judges.
Asante sana Master.
Haya sana.
Kila la heri.
Haya, na wewe pia.
Tuko Dodoma na umebahatika kwamba ni mkoa wa kwanza tumeutembelea Bongo Star Search 2013, na tumejipanga vizuri na tunategemea kwamba tutapata vipaji vizuri ambavyo kama mwaka jana tulivyokuwa hapa. Na Dodoma kuna watu wenye vipaji na hatujui tunategemea nini kwa sababu kila mwaka tunaona vitu vipya, ila tuna mashamshamu na tuna excitement za kutaka kuona kuna nini. Kwa hiyo tumekaa mkao wa kuangalia zaidi na kitu gani kinaweza kutokea Dodoma. Yeah.
Unawaambia nini wakazi wa Dodoma?
Wakazi wa Dodoma nawaambia kwamba wale wenye vipaji ambao hawajajitokeza leo, kesho wajitokeze. Kuna fursa ya kuweza kuonyesha kipaji chako na ukafanikiwa. Kwa hiyo wajitokeze tu kwa wingi, huwezi kujua, wajaribu bahati zao. Yeah.
Swali.
Jisikiaje na hali?
Wabongo watarajie nini katika mashindano ya mwaka huu?
Kama walivyosikia mwaka huu ni Kamua. Kwa hiyo mimi binafsi ningependa kuona wasanii mwaka huu ambao ni wakali zaidi hata ya mwaka jana. Na nashukuru sana kuona kwamba kadri BSS inavyoenda mbele tunapata wasanii wazuri zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo naomba watu wafike tupate kuona vipaji vipya ili tuchangie kwenye kuweka damu mpya, au sio, kwenye soko letu la hapa muziki. Sio wanabaki wasanii wale wale kila siku miaka 10, 20. Ni hayo tu. Naomba mje mkamue.
Ndio zile Bakhresa alizofanya hizo.